Mwenyewe umetoka madhabahu gani?
Mimi ni devil worship.
Wewe ni devil worship.
Mimi ni devil worship.
So Lucifer ni madhabahu ya devil worship. Okay? Sasa umefanyia huyu nini?
Uko na huyu, apart from nilikuwa nimempatia ndoa si yake. Nilikuwa nimempatia ndoa si yake. Lakini si juzi amehama. Juzi si amehama kutoka kwangu si amehama. Nilikuwa nimempatia kijana yangu.
So sasa
We Manyuru ni nini?
Lucifer uko na madhabahu ya devil worshiping.
Madhabahu ya devil worship niko nazo.
Sasa
Naona venye mnainuanga altars.
sasa ngojea kidogo. Sasa hiyo madhabahu ulitengeneza namna gani na huo una maintain namna gani?
Hiyo madhabahu wacha niwaonyeshe. Si leo mmesema ni leo. Wacha niwaonyeshe. Naona uko Mombasa. Unajua mimi nachukuanga ndege naenda mpaka Mombasa. Nikienda Mombasa naenda kwa babu, lakini babu juzi alikufa. Naendaga Mombasa na inua madhabahu sita kulingana na ufalme wetu.
Amen.
Okay.
Nainua madhabahu ya marriage, ya ndoa, nainua ya masomo, nainua za accident kufanyika,
Ya ndoa? Sasa hiyo unanunua madhabahu ya vifo, nini ingine?
vifo, elimu, ndoa, mambo ya kwenda ng'ambo. Ndio nimeshikia huyu. Mambo ya kwenda ng'ambo. Unajua ng'ambo kuna mambo zake. Sasa tukifunga hiyo, tukinua madhabahu ya kufunga kila
Sasa nimemwekea magonjwa gani?
huyu hana magonjwa, sina kunyonga hii kitu yenu. Hayana magonjwa, ila tulikuwa tukaa kumwekea ni kansa.
Kwa nini? Kwa nini?
Lakini kila wakati anapaka anointing, anasema back to the sender. Anapaka, anasema back to the sender.
Shangwe na nderemo.
Amen.
Kila mtu atachukua mafuta ya haya madhabahu.
Yes.
Na apake mahali kuna magonjwa.
Yes.
Na aseme return to the sender.
Yes.
I prophesy your enemy will die your death in Jesus' name.
Professor. Yes. Amen.
Cry your cry in Jesus' name.
Amen.
Celebrate Jesus.
Amen.
Anointing oil.
More fire. Hey, hey.
Ukikosa mafuta ya haya madhabahu, then hauna mafuta. Ukikosa mafuta ya haya madhabahu, then hauna anointing oil. Sema ororo.
Ororo.
Kila kansa wamekurushia, irudie mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Sema more fire.
More fire.
Now you see, these are all. Sasa wakati mnainua madhabahu, sasa wakati mnainua madhabahu ngojea kidogo.
Kunywa damu. Nyoka yangu ni ya kukunywa damu.
Ukiinua madhabahu mnachinja nini?
Nikiinua madhabahu.
Hizo madhabahu sita vile uliinua, ulichinja nini?
Si kuchinja. Nilimpelekea tu 100,000 nikamwambia fanya kenye mnafanya.
Unaona hiyo?
Lakini hawa watu nakuwa nimeandika
100 100. Unaona hiyo? Na huyo ni devil worshipper. Anaenda kwa devil worshipper mwenzake Mombasa. Babu. Na kwa nini baba alikufa?
sijawaambia madhabahu ya kuinua ya spiritual husband.
Kwa nini babu alikufa? Ngojea kidogo. Atunamrushanga ati?
Huyu kitu imemshika mateka ni spiritual husband. Hata leo siku nataka akuja hapa, nilikuwa nimemtumia usiku wa manane.
Okay.
Akijipaka kuna zile venye tunatumia na bado zinawashika.
Sasa Sasa nini iliua babu tena?
Ate babu. Babu, si ni wewe ulikuja Mombasa.
Alafu
Ukasimama pale kwa beach, ukasema waacha niwaonyeshe. Ulikuwa umevaa hiyo kanzu yako ya white. Ukasema ninaomba kwa hii bahari ile madhabahu zote na nguvu zote za devil worship zinafanya kazi. Zote nitazishika mateka. Hivyo ndivyo hivyo ndivyo alikufa.
Hivyo ndivyo alikufa.
Hivyo ndivyo alikufa.
Amen.
Hivyo ndivyo alikufa.
Amen.
Hivyo ndivyo watakufa.
Amen.
Hivyo ndivyo watakufa leo.
Moto, moto, moto umewaka. Moto, moto, moto umewaka. Moto unaua wachawi wote. Moto unachoma laana zao. Fire, fire, fire imewaka. Fire, fire, fire imewaka. Fire inaua majini zao.
Moto umewaka kwa maadui zako, moto umewaka kwa wachawi wote, moto umewaka, moto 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 umewaka.
Leo nimesimama kwa haya madhabahu.
Yes.
Naenda mahali kuna kababu na kanyanya hako.
Hey.
Mahali wameenda kuinua madhabahu.
Yes.
I am going there in the spirit in the name of Jesus.
Amen.
That witch, that sorcerer, today,
Yes. Yes.
I take a stone. I am the David of today, David of your life, of your family. I take the stone. You are to stone them. That witch, are you ready? Wherever they are, are you ready to finish them? One, sungusha, sungusha. Two, sungusha, sungusha. Three, are you ready? Rusha, rusha. Pa! Sema ororo. Who has the final say?
You. I say who has the final say.
Jehovah, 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 Jehovah has the final say.
Hey! Aha. In your life, who has the final say?
Jehovah, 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 Jehovah has the final say.
Yes. Aha. Aye. In your life, who has the final say? Jehovah.
Jehovah, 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 Jehovah has the final say.
Aha. Jehovah turns my life around.
Jehovah turns my life around.
He makes a way.
Makes a way
Ah, yes.
Jehovah has the final say.
Jehovah turns my life around.
Jehovah turns my life around.
He makes a way.
Makes a way
Ah.
Jehovah has the final say.
Jehovah turns your marriage around.
Jehovah turns my life around.
He makes a way.
Makes a way where there's no way.
Jehovah.
Jehovah has the final say.
I say who has the final say? Jehovah, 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 Jehovah has the final say. Woo!
Can I hear you shouting a joyful noise to the King of Kings? Jehovah has the final say.
Yehova ni mwenye usemi.
Hey. Celebrate Jesus.
Amen.
Today,
Yes.
whatever enemy is hiding,
Adui yoyote anajificha
whether in a witch's house, whether in the sea, whether in hell, they are dying there in Jesus' name.
katika nyumba ya mchawi, zimu, anakufa huko kwa jina la Yesu.
Amen.
If yours is dying, can I hear a big amen to Jesus?
Amen.
Suffer witch not to live.
To live.
Can I hear somebody say amen?
Mruhusu mchawi. Amen.
Okay, let us finish this deliverance. Let's finish deliverance.
Tumalize ukombozi huu.
Enda kusimu, enda.
Hii ndio nimebakisha. Hii ya kuwaona.
Ati nini?
Hii monitoring spirit.
Monitoring spirit.
Ya mende.
Ya mende.
Ndio tu nimebakisha.
Iko wapi?
Na nyoka. Kwa nyumba yake. Hata venye alihama kuna venye zilibebwa na vitu. Na hizo ndizo sana natumia kumumonita kwa hiyo nyumba.
Yaani anahama na bado anahama na mende.
Hata jana usiku anauliza msichana wake wa kazi, kwa nini huku kuna mende na siku nikiosha nyumba sikupata mende? Hizo tu ndio natumia tu kumumonita.
Kumonita. Sema kila monitoring spirit kwa nyumba yangu. Every monitoring spirit that was carried to my house, that was sent to my house, wherever it is, Holy Ghost, shut fire, fire, name of Jesus, fire, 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 fire.
Fa, fa, fa.
In Jesus' name we pray.
Amen.
In Jesus' name we pray.
Amen.
After this service, as we raise an altar, no altar of monitoring spirit will remain in your house.
Yes. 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 Amen.
Your house is free in Jesus' name.
Amen.
Amen.
You know, you must agree.
Najua lazima tukubaliane.
You must
Agree.
When I say shout amen, say I agree.
I agree.
Amen, amen means Jesus.
Amen inamaanisha kwamba
As you shout Jesus, he comes to your house automatically.
unaposema Yesu inakuja katika nyumba yako.
Somebody say more fire.
Amen.
More fire.
Sasa, devil worshiper. Devil worshiper.
Hata najaribu kuitisha nguvu zangu. Hakuna. Najaribu kuitisha nguvu zangu hivi. Nione kama nitabaki huku ndani. Lakini wapi? Huku moto, hata sitaki kufungua macho. Huku moto. Moto.
Moto. Moto.
Umewahi moto? Moto.
Moto.
Hey. Hey.
Nakwambia hapa hakuna kucheza.
Yes.
Hey.
Kama hujawahi sikia moto, moto iko hapa.
Amen.
Moto ya mbinguni.
Amen.
Moto ya Yesu Kristo.
Yes.
Sasa enda kusimu 1. Na msirudi. Wewe ni mchawi, devil worshipper. Biblia inasema suffer witch not. Today we are dedicating enemies. Whoever is devoted, Leviticus 27 verse 29. Whoever is devoted for destruction shall not be ransomed. He must be put to death. Whatever enemy is remaining, as we dedicate today, God will locate that enemy. They will die by fire in Jesus' name. Can I hear somebody say amen?
Amen.
Mwende kusimu. Aingia. 1, 2, 3, chukulu. In Jesus' name. Celebrate Jesus for that deliverance.
Amen.
JTM.
More fire.
Whoever is bound by a devil worshiper today, you are free in Jesus' name.
Yes. Amen.
You are delivered in Jesus' name. Can I hear a big amen to Jesus?
Amen.
Somebody say Ororo.
Ororo.
My sister.
Yes.
Do you know how you are speaking here? There were demons speaking in you. Of recent, you left your house. You went to another house.
Yeah, nilihama.
Ulihama.
Yes.
Na ndio ulifika huko kulikuwa na mende kwa nyumba.
Ndio ziona jana usiku.
Na ukihamia huko kulikuwa na mende kwa nyumba hiyo.
Hapana, mimi ndio niliosha nyumba before tuhame. Na kuku hata na trace yote ya mende.
Hakukuwa na mende hata moja.
Hata moja.
Na sasa saizi?
Saizi niliona few kitchen. Niliona few kitchen jana usiku na shangaa zimetoka wapi?
Mende? Nyingi. Si unaona hiyo? Devil worship ametuma nini? Monitoring spirits. Now, you know, I'm teaching you now, okay? When you raise an altar today, Okay?
Yes. Yes.
Tell God, as I raise this altar, every monitoring spirit in my house, every mende, every snake spirit, water spirit, whatever it is, today, I send them to hell in Jesus' name.
Amen.
As I raise this altar, I declare my house free, my house fiery, in Jesus' name.
Amen.
Altar versus You know, I was teaching you the way I read for you in Numbers 23.
altar.
Balaam said to Balak, raise how many altars? 7 altars.
7, yes.
And for her, the witch, the devil worshiper fighting her, went to Mombasa and raised how many altars?
6.
6. Why? Because devil worshiper, their number is 666. So she raised her 6 altars. 6 altars. Are you getting it?
Yes.
Using how much? 100,000. So the reason why We don't get blessed. It's because most of us, we don't take raising of the altar very important for your life. Whatever sacrifice we use it to raise with, when God looks at it, He looks at what you have and what you are using to raise the altar. He says you are not serious. That's why you're not growing from glory to glory. Altar versus altar.
Altar.
You know, look here. In 2 Samuel chapter, 2 Samuel, eh? In 2 Samuel, eh? Chapter 20, chapter 24, verse 15, 16, 17, up to 25. When people were dying in Israel, okay, people had prayed, had fasted, no answer. When the angel reached at the threshing floor of Araunah, God opened the eyes of David and he saw the angel killing the people. And David said, God, why do you kill innocent? Why don't you kill me? God sent Gad to David. He told the angel, wait first. Let me send Gad to David. And God went to David and he said, raise an altar so that these deaths may come to an end.
Yes. Yes.
So there are problems unless you raise the altar. You keep on crying years after years. You are saying God is not seeing me. God is seeing, but you're not doing what you're supposed to do. After David raised the altar, verse 25, what does it say?
Verse 25. David built an altar to the Lord there and sacrificed burnt offerings and fellowship.
He built an altar there as instructed by God.
Yes.
And what happened?
And sacrificed burnt offerings and fellowship offerings.
Sacrificed burnt offerings
And fellowship offerings.
and fellowship offerings.
Then the Lord answered prayer in behalf of the land.
And the Lord answered prayer on behalf of Israel.
In behalf of the land. And the plague of Israel was stopped.
And the plague and the deaths were immediately stopped.
Yes. Yes.
Altar versus, are you getting it?
Altar. Yes.
When people were dying, in Genesis chapter 8, verse 20 and verse 21, in the days of Noah, to stop the deaths, God had to instruct Noah to raise an altar.
Yes. Yes.
He spoke to Noah in the spirit to raise an altar.
Yes.
In verse 20 and verse 21, what does it say?
Genesis verse 8, verse 20. Then Noah built an altar to the Lord and taking some of all the clean animals and clean birds, he sacrificed burnt offerings on it.
Yes.
Verse 21.
Yes.
The Lord smelled the pleasing aroma and said in his heart, never again will I curse the ground because of man.
After the sacrifice, God said in his heart, never again.
Yes. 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 Will I curse?
Deaths for deaths.
Yes.
Deaths.
Yes.
Eh? For people were dying.
Death.
To save them, they had to kill animals of every kind.
Yes. Mm-hmm.
And from that time until today, no more floods to kill the whole world.
Yes.
Deaths. What will save deaths is an altar of sacrifice.
Yes.
Altar of sacrifice. When you are seeing accidents in Kenya, those are sacrifices of Satan. Those are the things which are happening in the land. We need people who can stand and save their family. This lady who delivered here last week, she's the only person remaining in the family. All have died. She's on alive because of the God of JTM, Jesus Christ of Nazareth.
Yes.
Why? Because what we teach, the devil cannot comprehend it, cannot withstand it. Even you today,
Yes.
Hata wewe leo
if there's any death, accident, misfortune, sickness that is causing death in your family, by this service today,
kama kuna kifo cha ajali, bahati mbaya, ugonjwa sababisha vifo katika familia, baada hii leo
Yes.
as you raise an altar,
inua madhabahu
Yes.
it is stopped in Jesus' name.
Amen.
imenyamazishwa kwa jina la Yesu.
Can I hear big amen to Jesus?
Amen.
So devil worshippers, we Are raising altars.
Wanaabudu mashetani wanainua madhabahu.
That is why I purpose every month.
Ndio maana ni mbaya.
Kama ni mbaya, We must raise an altar
Mbaya.
Lazima kila
every month. And I want to prophesy to you, you'll never miss money to raise an altar every month.
Amen.
I see you grow from glory to glory, glory to glory, glory to glory.
Naona ukikua katika utukufu hadi utukufu.
Can I hear you celebrating Jesus?
Amen.
JTM.
More fire.
My sister, now you are free.
Amen.
Sasa Mungu amekuweka huru.
God has set you free. There's normally a problem with your breast. Eh? Every time you see a problem, you anoint it.
Yeah.
Then what happens?
Inaisha tu, kuna kwa kakidonda kako somewhere. Anytime nasikia uchungu, mtoto saa zingine akinyonya inachipuka, lakini moment nimeanza kupaka inakauka.
Ukipaka mafuta?
Inakauka.
Unaonaje hiyo?
More fire.
Unaonaje hiyo?
More fire.
Mafuta ya madhabahu ya suluhisho.
Yes.
Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
JTM.
More fire.
JTM.
More fire.
Sasa shika hapo matiti hiyo. Kuanzia leo nimeikausha milele. In Jesus' name you are free. In Jesus' name.
Amen.
Sawa. Unaona, yani wachawi wanaweza kuwekea kansa.
Which is Cancer.
Wanakuwekea nini? Wanainua madhabahu ya kansa.
They raise the altars of cancer.
They raise an altar of cancer.
Wanainua madhabahu ya kansa.
So if you don't understand these spiritual things, you will die because of lack of knowledge.
Utakufa kwa kukosa maarifa.
But today is your day.
Yes. Amen.
This month, all of you
Yes.
Kila mmoja wetu
will have a miracle in Jesus' name.
Amen.
Will have a testimony in Jesus' name.
Ushuhuda kwa jina la Yesu.
The bigger you amen, I see a big miracle for you in Jesus' name.
Amen.
Somebody say more fire.
More fire.
JTM.
More fire.
Sasa ambie Yesu asante.
Asante Yesu kwa kunikomboa na kwa ubari huu na kushukuru. Amen.
Sema amen.
Amen.
So you cannot understand when people raise altar against you, you have marital problems, financial problems, joblessness.
Watu wakiinua matatizo ya ndoa, Kukosa kazi.
You know, you try to go out, things are not working.
Unaenda kimataifa.
Everything you try does not work. Why? There's an altar raised.
Kuna madhabahu
So what you need to overcome, how to overcome, raise an altar. Raise what?
An altar.
Hey.
Inua madhabahu. Ndio ushindi.
Hey. Abraham raised altar.
Abraham akainua madhabahu.
David raised altars.
Daudi pia aliinua madhabahu.
Eh? Noah raised altars. All this, they were ending problems.
Nuhu pia Wakawa wanakomesha matatizo haya.
That's what we are doing here today.
Hicho ndio tunafanya leo hapa.
There are witches who do every month, every week.
Wachawi wanafanya kila mwezi, kila wiki.
But my God will give you victory in Jesus' name.
Kile Mungu wangu atakupa ushindi kwa jina la Yesu.
Can I hear a big amen to Jesus?
Amen.
Let's hear this one. Hey, huyu ambie Yesu asante amemfungua. Unajua you must give glory to God.
Asante Yesu kwa kunifungua. Mimi na familia yangu tutakutumikia kwa maisha yangu yote.
Amen. Pigieni Yesu makofi.
Amen.
JTM.
More fire.